Okay, tunaendelea. Nimeona kwa social media kuna mambo imechemuka, na unajua sisi vijana ndio viongozi wa hii nchi. Hawa wazee mnaona hapo mbele wanamaliza mambo yao, na sisi kama vijana lazima tukae chini tujiulize, hawa wazee wakitoka hii nchi tutarani namna gani? Nataka naongea hivi kwa sababu gani? Nimeona kijana mdogo ambaye amekuwa kwa shida kama mimi, ambaye amekuwa kwa hangaika, amekaa kwa salamu kama mimi, Calvin Okoth Gaucho. Gaucho, mimi nataka nikwambie, unajua mimi huwa naambia mtu ukweli. Ukikasirika ukasirike, na hakuna kitu utanifanya kwa sababu huwezi nipiga. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Labda unitumie vijana venye unatumia vijana vibaya, but one on one, Gaucho, you cannot beat me. So Gaucho, niliangalia kuna video fulani ulikuwa pale Jeevanjee, ukasema ya kwamba atu wa Kikuyu hawakupigania hii nchi, atu wa Kikuyu sijui amefanya nini, kila kitu ukiongea unaweka Wakikuyu. Ukasema ati ya kwamba 2027 Ruto atatangazwa na nyinyi kama Wajaluo, Waluhya na Wanandi mtaenda kuwangoja sijui kwa barabara gani. Mimi nataka niambie Gaucho, siasa ambayo unapiga ni siasa ya ujinga, siasa ya enemy, siasa ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Na kama kuna mtu anakutumia Gaucho, mimi nataka nikuashue, ile siku utaanguka kwa mikono mbaya, yule mtu ambaye anakutumia hautamuona. Hawa Kikuyu ambao unadharau hawa, hawa ndio wamelinda hii nchi na biashara. Magari ambazo Wajaluo wanapanda wakikuja Kisumu ni ya Wakikuyu. Magari ambayo Waluhya sisi tunakuja nayo ni ya Wakikuyu. Nihesabie Mjaluo mgani ako na gari kwa hii barabara? Viongozi wetu wamelala, kazi yao ni kuiba pesa, wanaenda wanajenga nje magorofa. Wakikuyu hata wakiiba wananunua basi, Waluhya wanaenda nayo nyumbani. Nataka niambie Gaucho ya kwamba saa hii vita zikinuka Nairobi, saa hii vita zikinuka venye unasema ati mtaenda kuwangoja pale Thika Road, vita zikinuka, Wakikuyu wachukue magari zao warudishe kwa store. My friend, sijui utapaa juu, utapaa juu. Nataka niambie Gaucho, kuwa na heshima na kabila zingine, kuwa na heshima. Sisi Waluhya hatuko kwa hiyo kitengo. Nani amekuambia Waluhya wako kwa hiyo kitengo ya kupigana? Waluhya ni watu wa amani. Nimeona juzi ukitukana Natembeya. Heshimu viongozi wetu, heshimu Natembeya venye sisi tumeheshimu Raila Odinga huku Western. Heshimu viongozi wetu. Wewe Mluhya ndiye amekusaidia. Kama kuna mtu amekusaidia sana na Atwoli. Atwoli ni Mjaluo, Atwoli ni Mluhya. Gaucho, heshimu viongozi wetu venye sisi huku tumeheshimu Raila Odinga kama baba yetu wa siasa huku. Lakini ukianza kudharau viongozi wetu na watukane ovyo ovyo, my friend, hata mkutano ikiwa huku Western, mimi nitakuwekea roadblock kuingia huku Western. Sikudanganyi. Mimi nakuashua. Kama Raila Odinga ataweka huku mkutano, hautaingia huku Western, hautaingia. Heshimu viongozi wetu Gaucho. Usione watu ni wajinga wamenyamaza, uone venye baba amefanya handshake na Ruto, uanze kupayuka payuka kama mjinga. Don't be a stupid Gaucho. Wacha kutukana Wakikuyu. Juzi yule msichana ambaye ameenda, yule msichana amepatikana madawa ya kulevya, nimeona ukiongea mbaya sana, unasema ya kwamba ati Wakikuyu ni malaya. Gaucho, Wajaluo wangapi wanapanga line Koinange? Hata Waluhya, kuna baadhi ya Waluhya wanapanga line Koinange. Ama umalaya ni kufanya nini? Gaucho, heshimu kabila zingine. Na mimi nataka niambie government, hii kitu mkiendelea kuiweka, mkiendelea kuacha Gaucho akiongea hizi vitu anaongea, mtaleta shida kwa hii nchi, kwa sababu mtu mwingine pia ataamuka kule Mount Kenya aongee juu ya Kalenjin vibaya, mtashika huyo mtu. Na mumesahau ya kwamba Gaucho ametusi Wakikuyu vibaya sana. Gaucho, wachana na Wakikuyu kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Unaona Wakikuyu, unaona unatusi kila saa.
Hawa Wakikuyu unaona ni Wakikuyu wako na umoja. Kuna kitu watakufanyia utaisahau, na baba hatakuwa karibu. Wewe unatembea town kama mwendawazimu na unatusi Wakikuyu, na Wakikuyu ndio wanarani hiyo town. Ukipanda gari ukienda kwako ni Mkikuyu, ukiitisha Uber ni ya Mkikuyu, pikipiki ni ya Mkikuyu, na Wajaluo wale wako pale town wako na pikipiki wameandikwa na Mkikuyu, na unatusi Wakikuyu. Gaucho, tumia akili. Kumbe nimeshakaa chini nikajua mtu ukishakuwa na familia inakutreat venye unaongea. Kwa sababu gani? Unajua uchungu ya mtoto. Lakini Gaucho kazi yake ni kukula na kukunia. Yeye ajui maana ya mtoto, ajui uchungu ya mtoto, kwa sababu anajua Wakikuyu ni malaya. Ukiona anaita Wakikuyu malaya, anawanunuanga pale Koinange. Na mimi niliwaambia ya kwamba Gaucho hana familia, akipata pesa anaenda kununua malaya, kukula, anarudisha asubuhi. Sasa ile watu wanahangaika kutafutia bibi chakula, bibi ashuke, bibi avae mzuri, watoto wavae, watoto waende shule. Malaya ingine inapata pesa, inaenda pale Koinange, inachukua malaya, inapeleka kwa nyumba, anafua nguo, anamrudisha asubuhi mahali amemtoa. Gaucho, hii mambo imeenda viral sana kwa social media na mimi sijaongea. Leo ndio nimeongea, na sikuwa naongea kwa sababu ile maumivu nilikuwa nayo. Mimi nataka niambie Gaucho, kama kijana mwenye hana akili, unajua wewe ukiongea unafikiria uko na akili, but hujui kuna mtu amekaa mahali amechukulia hiyo video kivingine. Gaucho, wewe wakikufungia mahali upigane na mtu 2 hours, hata wacha 2 hours, 10 minutes unaweza? We ni youth wa nani? Na kipara ndio hii inakaa nyuma. Unajua mahali youth wako? Wewe ni mzee na unajiita youth. Nyinyi ndio mnaharibu ODM. Na mimi nimekuambia for free, kama hutaheshimu viongozi wetu wa huku Western, my friend, mimi nataka niambie baba, ambia Gaucho aheshimu viongozi wetu huku wa Western venye mimi kama Nuru Okanga naheshimu baba na siwezi tusi baba, na hakuna siku nimetusi kiongozi wa Nyanza. Gaucho, wacha kuwa na mbele mbele kwa sababu ati baba amejoin hiyo government. Tutakuchapa hiyo town baba akiwa kwa hiyo government. Tutakuchapa sisi kama Waluhya, tutakupiga. Unaona sisi Waluhya tutakutandika mzuri, na hata hatutakutandika, mimi nitakutandika. I swear before God, ukiendelea kuongea vibaya kwa Natembeya Gaucho, I will deal with you one on one, personal. Wewe huwezi nipiga, huwezi. Hata wakinifunga mkono moja na kuchapa na moja, hauna nguvu ya kupiga mimi. Heshimu viongozi wetu. Nimeona kila mara sana